Naam, karibu. Kwenye ulingo wa siasa, sauti zake na matendo yake yalitawala kwa zaidi ya miongo 5 akihudumu kama waziri chini ya serikali ya kwanza ya Rais mstaafu Jomo Kenyatta na pia kwenye serikali ya Moi huku akishikilia nyadhifa mbalimbali. Ikumbukwe kuwa Rais Kibaki pia alihudumu kama makamu wa rais kwa kipindi cha miaka 10 kati ya mwaka wa 1978 hadi mwaka 1988.
Mimi Mwai Kibaki naapa kwamba nitakuwa mwaminifu wa Jamhuri ya Kenya na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea katiba ya Kenya kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kilele cha siasa zake zilikuwa mwaka wa 2002 alipobwaga serikali ya KANU akiwa upinzani chini ya mwamvuli wa NARC na kuwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya. Wengi wa wanasiasa wale walifanya kazi kwenye serikali yake, labda kama waziri ama maafisa wa ngazi ya juu.
Remember him fondly as one of the most detribalized public leaders in this country. He stood out, made friends.
We were able to work in our ministries without any hindrances and without any difficulties. So we remember late His Excellency Mwai Kibaki for the very good things that he did.
Japo uchaguzi wake mara ya pili akiwa chama cha PNU mwaka wa 2007 ulikumbwa na utata baada ya ghasia za uchaguzi kuzuka kutokana na matokeo ya uchaguzi, fujo zilizosababishwa kuundwa serikali ya mseto kati yake na Raila Odinga. Akitunukiwa wadhifa wa waziri mkuu, Kibaki alishikilia uongozi wa taifa kama rais. Kimsingi, wakati wa uhai wake kwa akiwa afisini, hangemaliza hotuba yake bila kutoa semi za kejeli ambazo ziliwaacha hadhira wakiangua kicheko.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Hakuna style ingine.
Hii mvua itakuwa ni kidogo, wewe hapana. Hata gari yangu naona inatoroka yeye bure. Mwambie arudi nyuma. Ni pumbafu kabisa.
Waliofanya naye karibu walisema alikuwa kiongozi ambaye hakupenda majibizano wala mvutano wa aina yeyote.
Kibaki would never engage you that way. You never had him publicly exchanging with anyone. We should learn a lot from him on how to handle difficult situations.
Kibaki alistaafu uongozini mwaka 2013 akiapisha rais wa sasa Uhuru Kenyatta. Tukisonga mbele kwenye habari zingine. Kibaki mwanauchumi au Kibaki the Economist. Licha ya rais kuhusishwa pakubwa na ubabe wa kisiasa, Rais Mwai Kibaki alijulikana sana kwa waradi wake kiuchumi. Mfano tosha ni uchumi wa nchi katika mwongo mmoja chini ya utawala wake. Dhamana ya uchumi wa nchi katika mwaka wa 2002 na mwisho wa 2012 iliongezeka kwa mara tano na kufikia trilioni 6.4 kutoka trilioni 1 tu kulingana na takwimu za Benki Kuu. Kibaki alisimamia ukuaji wa wastani kwa asilimia 5.6 katika kipindi hicho cha miaka 10, pauka ya ugumu aliyokumbana nao ikiwemo machafuko baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007. Haya yote Kibaki alifanikisha bila ya kuchukua mikopo mikubwa nje ya nchi, huku akiondoka ofisini na kuacha deni ya trilioni 1.8 tu ama asilimia 28 ya kipato cha taifa. Kulingana na mwanauchumi Edward Kusewa, Kibaki alifanikisha hayo kwa kulenga mabadiliko katika ukusanyaji ushuru nchini.
Kwa hivyo Kibaki alielewa ya kuwa wacha ni streamline the revenue collection process, ndipo nikitoka hapo tuweze kupata pesa ya kufanya miradi.
Miundo msingi kama vile barabara kuu ya Thika na ruwaza ya mwaka wa 2030 yalifuata baada ya kuweka uchumi wa nchi katika mkondo wa kustawi. Kwa Kusewa, rais wa sasa Uhuru Kenyatta amekuwa akizifuata nyayo za Rais Kibaki baada ya kubadilishwa kwa msingi wa uchumi wa nchi.
Miaka 5 ya Kibaki aliweza kufanya ile kitu serikali zingine zilishindwa. Sasa hii ukiangalia Uhuru anaendelesha ile kazi Kibaki alianza. Kibaki alikuwa ni rais si wa maneno mengi, alikuwa anaongea chache, kufikiria zaidi na kutenda mingi.
Kwa James Muraguri, Huenda marais wanaomfuata Kibaki wakashindwa wote kunadhifisha matumizi ya fedha za umma kama alivyoweza hayati Kibaki.
Rais Kibaki ameweza management ya fedha za umma kwa mwendo ambao sijui kama kuna rais mwingine ataweza kuweza.
Katika nyoyo za wengi wa Wakenya atasalia kama Kibaki mwanauchumi ama Kibaki the Economist. Ni mimi msomaji wako Mwaniki Njogu. Asante.